Kijana wangu, nashukuru sana kwanza kukutana na wewe hapa na wakati kama huu. Nadhani unifahamu, ila mimi nakufahamu vizuri tu. Kuna tabia yako sijaipenda na sijaililia kabisa. Kama kijana, na sipendi kuona kupotea. Najua unatembea na wake za watu.
Leo ni mzigo wako huu hapa nimekuletea.
Ah, asante.
Ila kuna jambo moja nilikuwa nahitaji nikushirikishe.
Jambo gani hilo ambalo ulikuwa unahitaji kuniambia?
Unafahamu fika chuo ninaposoma ada imeisha. Tosha, wewe ndio tegemezi wangu pekee, na siwezi kufanya mtihani pasipo ya kulipa hiyo ada, na mtu wangu wa pekee ndio wewe hapo. Utanisaidiaje katika hilo?
Haina shida, nitajitahidi na nilipambania kwa hali na mali. Pia sihitaji ndoto zako kuzikatisha.
Basi sawa, na kuaminia jembe langu.
Ngoja basi niende sokoni. Nakupenda. Halo baba mwenye nyumba, shikamoo. Basi sawa, haina shida. Hata hivyo nilikuwa niko mbioni tu kukuletea pesa yako ya kodi. Basi sawa, ngoja mimi niele.
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado
Sasa hizo binti,
Salama.
mbona umemkuta?
Hayupo, yupo nyumbani.
Sawa. Sasa lako nenda huko nyumbani, alafu ni mkosi wa mumeo. Nitahakikisha mtalifunga ligi lenyewe. Ni heri tulimpangisha mpangaji mwingine.
lako likuwa dawa moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado.
Ah, karibu mzee, pia heshima yako.
Sina haja ya heshima yako. Sijaja kwa salamu tu hapa. Nadhani uji wangu unaujua. Hivi kijana, na utu uzima wako kunizungumzisha? Unakumbuka mara mwisho tulisema kuhusu nini? Kijana,
Unajua mzee wangu, sio kwamba nimefanya kwa makusudi, hapana, bali ni kughafirika tu kwa akili, maana huko nilipokuwa nahitaji kwenda kuchukua bidhaa za gengeni nilifeli, pesa yenyewe isitoshe nimepoteza, na hiyo ndo nilikuwa naitegemea kama mtaji.
nilichohitaji ni pesa yangu tu. Sihitaji maneno. Sio ya kunizungumzisha kwa lika kama hili. Nimetokea huko kwenye ofisi yako. Yule mkeo ameniambia uko nyumbani. Na nilichofuata hapa ni pesa yangu tu. Sijafuata maneno.
Lakini akijaribika kitu, mzee wangu, nilikuwa naomba nivumilie kwa siku kadhaa tu, nipe japo siku 3, na imani pesa yako nitakulipa.
Kila siku nenda rudi, nenda rudi. Wewe na mzazi mwanaume kama mimi? Unaona hata huruma kijana? Eh? Kila siku nenda rudi, kesho kesho kutwa. Nimechoka na porojo zako. Tena nakupa siku mbili tu. Leo, kesho. Ukiona mguu wangu tena kwako na sura yangu kwako ni pesa tu, si maneno.
Ah, ah, uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Samahani. Samahani sana kwa kukusimamisha. Mimi naitwa Baita. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Halima.
Asante sana. Halima, Bi Halima. Wow. Hisia zangu mimi hapa na moyo wangu kiukweli viko pamoja sana na wewe. Nimetokea kupenda sana Halima. Naomba nikutumie hata kiasi cha pesa kidogo tu kinaweza kikakukidhi. Eh?
Wewe baba kumbe wa ovyo.
Karibu. Sijui nikuhudumie nini. Kuna nyanya, vitunguu, maparachichi.
Okay. Nilikuwa namhitaji mwenye genge. Ni mdada, sijajua niko wapi, anaitwa Halima. Samahani, unaweza ukaniambia yuko wapi?
Unajua bado sijakuelewa. Umekuja kununua bidhaa ama umekuja kuulizia watu?
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Nimekuambia mara ngapi usije pale gengeni?
Unajua upendo wangu kwako unanifanya nakuwa kama vile zezeta. Ndio maana nashindwa kujizuia, naamua kufika sehemu kama ile pale.
Ila hivi kweli unanipenda? Manake wanaume wengi sana huwa wanakuja kwa mitego ya design kama ya kwako, maneno mazuri na kuwaragai watoto wa kike na kutuacha.
Wala usijali kuhusu upendo wangu kwako. Nitakujali, nitakuthamini, nitakutunza. Ila samahani, walau ningepata muda kidogo faragha tukaongea mimi na wewe.
Oh, basi hamna shida katika hilo swala la kukutana, nitafikiria katika akili yangu, ila usiwazi.
Wow. Kama itakuwa hivyo nitafurahi sana.
Najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo.
Jitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado.